Wahudumu wa matatu eneo la Rongai kaunti ya Kajiado wamelalamikia kuchipuka kwa magenge ya wahalifu wanaotumia nguvu kutaka malipo na hata kuwajeruhi wanaolengwa. Wahudumu hao sasa wakiripoti visa vinne katika siku chache zilizopita.
Mtaa wa Rongai, kaunti ya Kajiado, wahudumu wa matatu wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Usilojua hata hivyo ni kuwa utulivu huu ni wa muda tu, kwani wakati mwingi wahudumu hawa wamekuwa wakihangaishwa na genge la vijana wanaojifanya kuwasaidia kupakia abiria na mizigo. Samuel Ndegwa ni mmoja wa waathiriwa ambaye alivamiwa jana na genge hilo.
Nilisikia nimegrabiwa out of steering ni mavijana wanne, watano, I think walikuwa watano, wakaanza kunipiga, wakanipiga. Hata nilisaidiwa na wananchi hapo hivyo, wakanificha huko hivyo ndani. Issue yao ni do, unaona?
Ndegwa alitafuta matibabu na kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Rongai ambako uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho. Ndegwa anasema aliweza kuwatambua washukiwa watatu.
Watu wanajulikana wenye walinipiga, na hadi nikipigwa watu wenye waliniokoa wanawajua. Serikali tuisaidie.
Anthony Mushiri pia ni mmoja wa waathiriwa, kwani nduguye Joseph Njau alivamiwa na wahuni hao tarehe 22 Januari na kuvunjwa pua. Njau alikuwa amelazwa katika hospitali moja eneo la Lang'ata na ameondoka leo hospitalini baada ya kupokea matibabu yaliyogharimu familia shilingi 110,000.
Sasa huyo mtu ukimwona ukiitana, pengine mtu anakuambia hakuna gari karibu, sijui hakuna nini, hivyo hivyo. Sasa wewe mpaka unafika mahali unachoka. Ndio hata mimi niliambia ndugu yangu, sasa utashughulika na mambo ya mtu ashikwe ama sasa ni kwanza utibiwe. Juu huwezi endaga kazi wewe unaenda kazi unapata mtu pale anakugoja anakuitisha ile pesa ungepelekea mtoto yako chakula, mkate, maziwa. Mtoto yako yeye alale njaa, mtu yeye aende akakunywe pombe.
Gari hili pia linadaiwa kuvamiwa na vijana hao bila ya kujali hasara anayopata mwenyewe. Wahudumu hao sasa wakitaka polisi kushirikiana nao kuwaondoa wahuni ambao sio hatari tu kwao bali pia kwa abiria wanaotumia magari ya umma eneo hilo.
Sacco iingilie kati juu polisi peke yake haezi hii kazi. Kusema kweli, huyo CS anajaribu. Kuna wakati kuna mtu aliuliwa, kulikuja operation siku 3, lakini bado polisi wakiondoka vijana wanaingia stage. Imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Polisi akiondoka wale wanaingia.
Zamani nilikuwa najua kwamba gari ikibeba kwa stage inawacha pesa ya abiria mmoja, lakini sasa siku hizi gari ikijaza stage inaweza acha gari ya pesa ya abiria watatu. Hiyo gari ijafika stage, ijamaliza stage zote ndio ifike mahali inaenda. Stage ni mingi.
We have had those cases, and those are police cases because that's criminal because nobody is supposed to ask for money from you at the stage at any time. Because if there will be money that will be paid, it must be money like the one that is paid to the SACCO in form of subscription, which has a receipt.
Kamanda wa polisi Ngong Hussein Gura anasema visa vilivyoripotiwa vinachunguzwa. Ni visa vya utovu wa usalama unaowakosesha amani wahudumu wa matatu eneo la Rongai, matarajio yao ikiwa ni kuwa maafisa wa usalama wataweza kukabiliana na vikundi hivi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Rongai, kaunti ya Kajiado.